Pendwa, Happy Christmas. Ni siku njema ambayo Mungu ametujalia tuweze kufika Krismasi hii katika mwaka huu. Basi tuombe ili tuweze kuendelea. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakuheshimu kwa baraka ya kutuletea mwanao Yesu Kristo azaliwe kama mwanadamu, akiwa mwanadamu kweli kweli, tena akiwa Mungu kweli kweli. Sasa tunakusihi utufundishe na kutuelekeza kwa neno lako likaweze kuwa baraka kwetu msimu huu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Basi ndugu wapendwa, ujumbe wetu wa siku ya leo ni kuzaliwa kwa Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu. Tutazingatia katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya pili, na tutazingatia sana fungu la 8 hadi la 11. Na nataka nisome maandiko hayo yatakayotuongoza. Biblia inasema katika sehemu hizo walikuwako wachungaji wakikesha usiku mbugani kulinda mifugo yao. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, na utukufu wa Bwana ukaangazia pande zote, wakaogopa sana. Malaika akawaambia, msiogope, ninawaleteeni habari njema ya furaha kubwa itakayowapata watu wote, kwani kwa maana leo hii katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi kwa ajili yenu, ndiye Kristo Bwana. Ndugu wapenzi, tunapozingatia mambo haya ya kuzaliwa kwa Yesu, habari zilizotendeka zaidi ya miaka 2000 iliyopita, historia hii ni nzuri, historia hii ni njema, historia hii ina baraka kwetu na umuhimu sana kwetu wa Kristo tunapoendelea kutafakari habari hizi. Yesu Kristo anazaliwa akiwa Mungu kweli kweli, lakini pili akiwa mwanadamu kweli kweli. Anavaa sura ya kibinadamu, lakini akiwa na asili ya kiungu kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Kuzaliwa kwake kunakuja kwa njia ya kipekee, na tunaposoma katika fungu la 8 kuendelea, Biblia inasema habari hizi zinawafikia kwanza wachungaji waliokuwa wakichunga na wakilinda mifugo usiku, na katika ulinzi wao malaika wa Bwana anawatokea na nuru kubwa inaangaza, na nuru hii inapoangaza inawafanya kuendelea kuingiwa na uoga, lakini malaika hawa wanasimama na kuambia, msiogope, kwa maana nawaleteni habari njema za furaha zitakazokuwa kwa watu wote. Ndugu wapenzi, nataka tuzingatie picha ya mambo haya yanayotendeka. Kwanza, twashauriwa na kuelekezwa na neno la Mungu kwamba tusiogope. Yawezekana katika maisha watu wakaogopa. Ni mambo mengi hutufanya tukaogopa, tunayoyaona, tunayoyasikia, tunayokutana nayo yanatufanya tuingiwe na uoga. Lakini tunapotaka kuingiwa na uoga, neno la Mungu linatushauri Krismasi hii tusiogope. Lakini kwa nini tusiogope? Nataka tusimamie mambo matatu msingi na muhimu yanayotufanya kwamba tuseme hatutaogopa. Kwanza, Kristo Yesu aliyezaliwa analeta habari njema. Habari hizi ni njema. Habari hizi ni njema zinazotufikia kwamba amekuja, ambaye baadaye tutaona amebeba udhalimu wetu. Ikiwa tungepaswa kuchapwa mijeledi, amechagua kuchapwa yeye ili sisi tuwe huru. Hizi ni habari njema. Ikiwa tumebaki tumefungwa vifungoni mwa yule mwovu shetani, yeye anatuachilia kuwa huru. Hizi ni habari njema. Ikiwa tutagandamizwa na yule shetani, yeye anakuja ili tufunguliwe na kuachiliwa. Hizi ni habari njema. Ndugu wapenzi, imetupasa kuzipokea na kuzikubali habari hizi njema, ziwe njema kweli kweli kwetu, kwa jamii zetu na kwa nchi yetu kwa ujumla. Pili, ni habari ziletazo furaha. Siku moja najua ukiwa Mkristo umewahi kupokea habari zilizokuletea furaha. Kwa mfano, mwanafunzi umemlipia karo miaka 4 na kuletea alama nzuri ya kumpeleka university. Hizi ni habari za kukuletea furaha. Ikiwa umekaa na mtoto, na tuseme mtoto msichana nyumbani, na amekuletea habari amepata mchumba na sasa harusi inatayarishwa, hizi ni habari ziletazo furaha. Wapenzi, ikiwa kuna mambo duniani hutuletea furaha inazidi haya ya kibiblia ya neno la Mungu kwamba kunaye Yesu amekuja, habari zake ni habari ziletazo furaha. Furaha kwa sababu kunaye mkombozi atasimama na sisi. Neno la Mungu linasema atakuwa pamoja na sisi hata mwisho wa dahari. Haya ni ya kuigwa, haya ni ya kupokelewa na kuendelea kukubaliwa na kila mmoja wetu. Ni habari ziletazo furaha. Tatu, ni kwamba ni habari ambazo zimekuja kwa watu wote, na naomba hili litutie moyo.
Kwamba hakuna aliyebaguliwa kwa habari hizi. Habari hizi ni kwa wafupi na warefu, wembamba na wanono, walio na pesa na wasiokuwa nazo, waliopitia changamoto nzito mwaka huu na ambao wamekuwa na maisha ya raha. Wote wamejiwa na habari hizi. Ndugu zangu, nataka mjione kama sehemu ya wale ambao habari hizi zimewafikieni, ili mkapokee na kusema hatutaogopa. Kwa nini? Kwa sababu tumepokea habari njema, habari za furaha, habari ambazo zinakuja kwetu sote, na kwamba sisi ni sehemu ya habari hizo. Kwa hiyo Mungu atubariki tunapokuwa na Krismasi njema. Tuombe. Mungu wetu utubariki sana tunapotafakari maandiko haya, yawe baraka kwetu sasa na siku zijazo. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.